Huku kaunti zikiendelea kukabiliwa na tishio la mirundiko ya taka, vitengo vilivyogatuliwa vimehimizwa kuharakisha uundaji na utekelezaji wa sheria za kudhibiti taka maeneo athirika. Vilevile, shirika ya uhifadhi wa mazingira limesisitiza haja ya kaunti kuainisha sheria zao za usimamizi wa taka na sheria ya usimamizi endelevu wa taka mwaka 2022 ili kudumisha usafi katika kaunti. Ian Kate Ann Mitaru anaripoti zaidi.
Tom Mboya, mkurugenzi wa Gaplink International, alisisitiza haja ya serikali za kaunti kuanza kutekeleza sheria hiyo, akibainisha kuwa itasuluhisha changamoto nyingi za udhibiti wa taka. Mboya aliongeza kuwa miongoni mwa lengo la sheria hiyo ni kupunguza uchafuzi wa hewa, uharibifu wa maji na uwajibikaji wa umma.
To the county government still we have the assembly, the county assembly, where definitely we'll have different committees and particularly committee dealing with environment, and this kind of engagement will be able to help so that even as they formalize the technical findings that this entity will have come with can be able to be used into those so that we can have a very vibrant collection unit and also a vibrant disposal policy and laws.
Betterman Simidi, mwanzilishi wa Clean Up Kenya, alibainisha kuwa utekelezaji wa sheria utasaidia kwa kiasi kikubwa kuwajibika kwa kampuni ambazo zinazalisha taka.
There are several regulations that will accompany the law which have to be put in place in the next 2 years. Some of the things that we are looking at is the issue of extended producer responsibility. We know that the law is strong on that, in that producers or manufacturers will now be required to belong to a compliance scheme. And so we are discussing that to see if that can help address the problem of plastic pollution. We are also discussing about how the law will affect vulnerable groups such as waste pickers.
Kefa Onditi, mwenyekiti wa chama cha usimamizi wa taka Nakuru, alitoa wito kwa kaunti kuongoza katika kuwapa nafasi za ajira wanaozoa taka. Onditi alidokeza kuwa wakusanyaji taka waliopangwa katika vikundi watasaidia pakubwa katika kukomesha uchafu wa mazingira.
So when it comes to these other pickers and the youths in our areas, they may be having some challenges on going through or achieving all those systems, all the requirements required by the NEMA and the county government.
Rukia Ahmed, mwanaharakati wa haki za vijana, aliongeza kuwa utekelezaji wa sheria mpya utasaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na changamoto zinazokumba mazingira.
It is very important to include organizations that work directly with the community, such as Youth Bila Noma, so that the information from the Act, the Waste Management Act, can be cascaded successfully to the members of the public at grassroots level for the proper implementation and adoption of the recommendations that are given in that policy, in that act.
Mitaru Ann, Runinga ya Look Up.
An area designated for